Serikali kupitia mikakati yake ya kutatua changamoto za wananchi wanazozipata katika kupokea huduma imeazimia kuhakikisha wananchi wanahudumiwa kwa kupewa huduma mahala pamoja kupitia Shirika la Posta Tanzania. Kama ilivyoelezwa na viongozi waliotangulia, Shirika la Posta limeenea kote nchini na liko tayari kwa ajili ya kuwahudumia wananchi kwa huduma nyingi zitakazopatikana mahala pamoja. Hakutahitajika tena mwananchi kuhangaika kwenda ofisi ya NIDA, akimaliza aende RITA, akimaliza RITA aende uhamiaji. Huduma zote hizi sasa zitakuwa zinapatikana chini ya ofisi moja kupitia ofisi za Posta Tanzania. Na kwa kuanzia, kama mnavyoona, kuna ofisi ya Dar es Salaam ambayo imekwisha pangwa, ofisi ya Dodoma, na tutakwenda ofisi 10 mpaka kufika Septemba, na baada ya hapo tutakwenda nchi nzima. Lengo la serikali ni kupunguza muda mwingi ambao wananchi wanaopoteza kwenye kuhudumiwa katika huduma za serikali, ili muda wao mwingi wautumie katika uzalishaji na uchangiaji wa uchumi wa nchi, huku wakiwa wanaendelea na shughuli zao. Na Posta ndio taasisi ambayo iko karibu nao sehemu zote nchini. Kwa hiyo kama shirika tumejipanga, tumejiandaa kuhakikisha kero zao hizo zinatatuliwa na wanahudumiwa ipasavyo. Nichukue fursa hii kama wakuu wa taasisi tuliokuwa nao walivyosema, kuwaalika wananchi kokote kule waliko, usihangaike tena kutafuta huduma ya passport, huduma ya NIDA, huduma ya RITA, huduma ya BRELA. Unaweza ukaja ofisi za Posta Dar es Salaam, ofisi za Posta Dodoma na kwingine kote nchini, ili serikali ya awamu ya sita ikuhudumie pasipo kutumia muda mwingi na kwa gharama nafuu. Asanteni sana, kazi iendelee.